Sasa kwanza, wacha mimi niwashukuru sana kwa kutukaribisha hapa kwenu. Leo kwa wiki hii mzima nimekuwa kaunti ya Nairobi, kwa sababu hii kaunti ya Nairobi ilisahaulika miaka nyingi. Watu wanafikiri kaunti ya Nairobi ni kaunti kila mtu ako na kila kitu. Hawajui iko matatizo kaunti ya Nairobi vile kuna matatizo sehemu zingine za Kenya. Na ndio sababu hiyo hatua yangu ya kwanza ni kusema ya kwamba Nairobi hii lazima tuwe na watoto wetu wanasoma, kwa sababu watoto wa Nairobi wengi hawajapata nafasi ya kusoma kwa sababu madarasa ni chache. Na ndio sababu hiyo nimekubaliana na wabunge wetu wa Nairobi, mbali na pesa ya CDF nimewapatia shilingi bilioni 1 mwaka uliopita, na nikawaambia wajenge madarasa 500 mpya ya Nairobi County, ndio watoto wa hapa wapate nafasi ya kusoma. Vile vile nimeweka pesa tukaajiri walimu zaidi 76,000 ili watoto wetu wakienda shuleni wakutane na walimu, kwa sababu elimu ndio inatupatia usawa katika taifa letu la Kenya. Mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wanakuwa sawa wakipata elimu. Ni kweli ama si kweli bwana? Ni kweli? Wanasema tuendelee na kusomesha watoto wetu. Hebu nani naona anasema tusomeshe watoto wetu dunia hiyo? Na ndio sababu hiyo wiki hii nimezunguka hii Nairobi, na mimi nataka nishukuru waheshimiwa wabunge wenu kwa sababu ile pesa niliwapatia wamejenga nayo madarasa. Kila mjumbe amejenga madarasa karibu 30. Na mimi nimesema mwaka ujao tena budget ambayo inakuja nitaongeza bilioni 1 ingine tujenge madarasa zaidi ya watoto wa Nairobi County. Hii Nairobi imeteseka miaka nyingi. Ni kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Jambo la pili, tulikubaliana na nyinyi ya kwamba nipange ajira ya hawa vijana. Tulikubaliana nipange ajira ya hawa vijana. Vijana mko? Mimi nataka nisikie vijana wa hapa Kayole na Nairobi mko? Nataka mnisikize vijana kwa makini. Vijana wa Nairobi nataka mnisikize kwa makini. Hii Nairobi, mnajua zile manyumba tunaendelea kujenga hapa Nairobi. Tayari saa hizi tunajenga nyumba karibu 30,000 inaendelea sehemu tofauti tofauti ya Nairobi. Na mimi nataka niwahakikishie, jana, juzi, leo mimi naanzisha nyumba hata hapa Nairobi leo za kujengwa, na inahitaji vijana wa kufanya kazi hiyo. Tunahitaji vijana engineers, tunahitaji plumber, tunahitaji mason, tunahitaji carpenter, tunahitaji electrician, hata watu ya mkono tunawahitaji. Nyinyi vijana wa hapa mko tayari kufanya hiyo kazi ama mko tayari? Mko tayari? Hebu nione wale wanasema tuko tayari, tuko tayari kwa hiyo kibarua. Hiyo kazi tufanye kwa sababu tunasongesha Nairobi mbele na tunatayarisha manyumba, tuwe na manyumba ambayo ni ya heshima, mahali kuna choo, mahali kuna mataa, mahali kuna usafi. Tuondoe wananchi wetu kutoka vitongoji duni ama slums, waishi mahali pazuri. Tuko pamoja jameni? Pia hii Jumatatu pale Kamukunji nilianzisha ile program kubwa ya Nairobi River Regeneration ambayo tutajenga sewer line 60 kilometers. Tuta deepen the Nairobi River, tuta expand Nairobi River, tuondoe mambo ya sewage, tuondoe mambo ya solid waste, na tutaajiri tayari vijana ambao wanafanya kazi kwa hiyo program ya Nairobi River Regeneration inaitwa Climate Works. Ni vijana 22,000 tayari wanafanya hiyo kazi, na nimesema hawa vijana tuwaongeze mpaka wafike vijana 50,000 watakaofanya kazi katika hiyo program ya Climate Works ya kusafisha mji wetu wa Nairobi na kuhakikisha kwamba kuna maji na kuna mambo mengine masafi. Vijana wa Nairobi, mko tayari kwa hiyo program ya vijana? Mko tayari? Mko tayari? Vile vile kuna watu wameniambia hiyo marupurupu ya hiyo Climate Works mnataka iongezwe. Si ndio? Kama mnasema iongezwe, si mimi nitafanya mambo. Tapanga mambo.
Kwa hivyo nyinyi vijana wa hapa, nimeambia mheshimiwa wenu na nimeambia gavana hapa, watu wa Nairobi wote tuwajumuishe vijana wa sehemu zote katika hiyo program ya Climate Works ambayo itapatia vijana wa Nairobi nafasi ya ajira. Jambo la tatu, mimi nimekuja hapa kwa sababu mambo ya maji imesumbua Nairobi kwa miaka nyingi. Nimekubaliana na waheshimiwa wenu, hasa sehemu hii ya Eastlands kwa muda mrefu haina maji ya kutosha. Nyinyi mnajua tumekamilisha sasa ile Northern Collector Tunnel imekamilika. Mfereji tayari tumejenga kutoka Kasarani mpaka Embakasi. Sasa tunaanza kusambaza maji, inaanza kule Kamulu. Nimeongea na Bwana Karauri, mbunge wa kutoka Kasarani, na tumekubaliana hiyo maji inaanza kule Kamulu, inateremka chini mpaka tufikishe nyumba zote program ya maji, muwe na maji masafi ndio muweze kutumia maji ambayo ni masafi. Naona mtu hapa ako na chapati. Nyinyi watu mtanimaliza. Sasa nyinyi, si ndio? Jameni, hii kazi mlinipatia lazima nifanye. Pia gavana yuko hapa, wabunge wenu wako hapa. Tumekubaliana na wao ya kwamba sehemu hii ya Eastlands ambayo iliyoacha nyuma kidogo, sehemu ile ya Karen, sehemu ile ya Muthaiga huko, barabara ni sawa, lakini sehemu hii barabara iko na matatizo. Ni kweli ama si kweli? Nimemwambia gavana apangane na waziri wangu wa barabara ili barabara ya Eastlands, nimetoa shilingi bilioni 2 ya kutengeneza barabara zenu za Eastlands hapa, na gavana yuko hapo na wabunge watapangana tuhakikishe ya kwamba Eastlands inakaa kama city ya Nairobi, haikai kama mahali pachafu. Tumeelewana jameni? Tumeelewana? Bas, mimi nataka niwaulize. Mimi naona kuna watu hapa na sijui chapati imefanya makosa gani chapati kwa hiyo dunia. Sasa nyinyi jameni, eh? Mtanimaliza na hii majina. Sasa hii majina sasa majina ni mingi, lakini kazi mimi nitafanya. Naendelea kufanya, mnaniongezea majina. Naendelea kufanya, mnaniongezea majina. Mi naona tuongeze mpaka ifike 10, itoshane na ile miaka, ama mnasemaje? Sasa muli sasa huyu Kasongo ni nani? Kasongo ni nani? Mimi ndio Kasongo. Haya, na nasikia iko ingine imekuja inaitwa El Chapo. Hata hiyo pia. Tuendelee na majina hiyo. Wacha mimi nisomeshe watoto, niwatengenezee barabara, nipange ajira ya hawa vijana. Nyinyi kazi yenu ni kupandika majina na tunaendelea, si namna hiyo? Ama mnasemaje jameni? Endelee ama tuendelee? Mimi niko na gavana hapa, atusalimie gavana.